إلهي وربي من لي غيرك.
إلهي وربي من لي غيرك.
Wapo miongoni mwa maulama wanaosema kwamba kwa mujibu wa mapokezi waliopokea, zile dua tunazozisoma baada ya swala ndizo zinazokamilisha baadhi ya mambo yaliyopungua katika swala zetu. Sasa ikiwa wewe baada ya kuswali umesimama ukakurupuka ukatoka na huna lolote unalokimbilia nje, huenda ukakosa fadhila nyingi ambazo utakazozipata baada ya swala. Na pindi inapoombwa dua, ikawa dua hii iko katika jamaa, basi huenda nafasi ya kukubaliwa ile dua ikawa ni kubwa. Wewe kuondoka kwako msikitini haraka au mahala penye kuswaliwa swala ya jamaa haraka, huenda ukakosa fadhila ambazo zinazopatikana kwa kuombwa dua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba baada ya swala, kaa, chukua muda wako, dakika chache zile ambazo utakazozikaa pale baada ya swala ukamwomba Mwenyezi Mungu dua, zile ni muhimu sana. Na ukitizama kwa upande mwingine, swala hususan katika baadhi ya madhehebu za Kiislamu, huna nafasi ya kuongeza chochote, si dua yako mwenyewe wala si dua ya jamaa. Baadhi ya madhhab wanachukua kwamba ukiwa uko katika swala basi hakuna kunut, na kunut manake ni dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziwe ni maathura au ghair maathura, zilizopokewa maathura kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kwa ahlul baiti wake au kwa masahaba wema, zilizokuwa na misingi iliyoshikamana mpaka kurudi kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya madhahibu wanasema hakuna kunut. Kwa hiyo maana yake wewe huna nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dua. Lakini madhehebu nyingine ambazo hizi sisi tunazielekea ni zinazosema kwamba unayo nafasi wewe ya kufanya kunut katika swala, ukamwomba Mwenyezi Mungu dua